Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Sengine sisi Waislamu twasikitisha, henda tukaelezewa jambo kutokamana na mtu tukasahau kwamba hili ni ndio hakika ya Uislamu, lakini unapoelezewa limefanywa na mtu asiokuwa Muislamu ukaona kwamba kweli muhimu, lina faida, na kumbe kwenye Uislamu limeelezwa kitambo au limefanywa kitambo. Kuna bwana mmoja alikiitwa Albert Einstein. Huyu ana tarehe yake na viatu vyake vya kizamani. Alikuwa anapenda, kuna viatu vyake vya zamani aendapo apenda kuvivaa. Huyu bwana alialikwa mkutano mkubwa sana wa kimataifa, na wajua tena kuna watu wakialikwa ndo watakwenda kutafuta nguo za ghali, sijui nini nini. Na tabia yetu sisi twapima mtu kwa yale mavazi yake. Yaani yule anayekuja amevaa shagla bagla, la naltafitu ilayhi, hatumtazami. Lakini pengine mtu amekuja amevaa vizuri, yaani wana msemo wanasema mwili umevalishwa, kichwa kimevuliwa. Kuna watu wengi huvaa nguo nzuri mwilini, lakini vichwa vyao havina akili, havina akili nzuri, na ni wengi. Ukiwaona wewe utavutiwa na yale mavazi yao, lakini uhakika wakianza sasa kuzungumza, hapo itadhihiri hakika yao. Sasa anasema bwana alialikwa mkutano, akahudhuria huyu bwana Albert na viatu vyake vya zamani. Tena waelewa wewe waandishi wa habari, waulize yenye maana na asokuwa na maana. Mmoja katika mwandishi wa habari akamuuliza, kwa nini ukavaa viatu kama hivi, viatu vya kizamani, vaa viatu vipya vya kisasa? Ni kama wewe hivi sasa uende kwenye mkutano wa viongozi wakubwa wakubwa uvae hizi champali, sandals hizi champali za kawaida hizi, utaonekana au yebo yebo, utaonekana wewe bado hujaendelea. Akamuuliza, kwa nini umevaa viatu kama hivi? Akamwambia, hivi vanitosha mimi, vanitosha miguu yangu, ni saizi yangu, mimi nimeona zanitosha nikavaa. Lakini tujiulize, kwa nini na yeye akazivaa? Huyu bwana asema ye mwenyewe alikuwa anajiamini yeye kama yeye. Wajua, usiamini gari lako. Siku zote waambiwa usipande gari, usivae nguo zikawa wewe utathamini kile kitu kujishinda wewe. Yaani kuna watu mtukane yeye lakini usiguse gari lake, mdharau yeye lakini usidharau nguo zake. Yaani imekuwa kitu alokinunua yeye kina thamani kushinda yeye mwenyewe. Wako wengi watu namna hii. Wewe wajua hii kofia bei gani? Wewe wajua hii suti bei gani? Mimi naambia kima chako wewe ni ngapi? Wewe una thamani kiasi gani? Nionyeshe thamani yako wewe, usinionyeshe thamani ya ulichokivaa wewe. Wajua hii saa ni bei gani? Ukimwona mtu hujifakhiri na alichokivaa, ni alama kwa yeye hana thamani. Waila mimi na wewe tuna Thamani kuliko kitu chochote ulimwenguni. Lakini ukimwona mtu athamini alionacho yeye, hajithamini yeye, ni alama kubwa kuwa yeye hana thamani. Sasa huyu bwana hakuangalia mimi ule mkutano nilioalikwa una viongozi aina gani, natakiwa nivae aina gani. Alijiangalia yeye ni nani anastahiki kuperform katika ule mkutano kama yeye, sio kama nguo zake. Na akaelewa kwamba kima cha mwanadamu taati min aqlihi wa ilmihi, thamani ya mja ni akili yake na elimu alionayo. Thamani ya mja laisa min madhharihi alkhariji, thamani ya mja haiji na mtazamo wa nje, kuwa umevaa nini, umepanda gari ya aina gani, waitwa nani. Una akili kiasi gani na una elimu kiasi gani, ndio thamani yako wewe. Tutakupa value kwa namna hiyo. Mwanamke mwingine alikiitwa Eleanor Roosevelt. Huyu alikuwa ni mke wa rais wa Amerika alotangulia alikiitwa Franklin Roosevelt. Huyu mwanamke kama huyu, wajua tabia ya wanawake wakiwa wameshakuwa na viongozi, yani leo gavana ende au waziri au mtu kiongozi yoyote ende kama mwanamke aliozoea kuvaa madera havai tena nini? Sasa mimi mkamheshimiwa. Ya akhi, habadilishi miondoko ya kimatendo na akili, hubadilisha miondoko ya mavazi. Angalia ya akhi, mtu usimpime kwa mavazi. Kwa leo amekuwa tajiri, amebadilisha mavazi. Leo umekuwa tajiri, badilisha miondoko. Ulikuwa maskini huwezi kusaidia watu, umekuwa tajiri, sasa wasaidia watu katika kunufaisha watu. Sisi tunataka kuona manufaa yako ya kielimu na ya kiakili, hatutaki kuona madhari yako watu valia nini leo saa hii, kesho simu hii, kesho hii. Asokuwa na akili kama wewe ndo atakuthamini, lakini mwenye akili ya kuangalia uko educated kiasi gani, una manufaa kwa watu kiasi gani. Sasa huyu mwanamke alipoolewa na huyu rais, alikijulikana sana kwamba madhhar ya kikawaida tu, yaani ukimwona ile personality yake huwezi kuamini kama ni mke wa rais. Amekaa kama wanawake wa machinga wenye kuuza vitu ndiani, wake zao vile uvaa simple, na yeye alikuwa kwa mtu very simple. Hata akialikwa kwenye sherehe avaa very simple. Hata akialikwa kwenye sherehe hana yale majugujugu na nini na nini na nini. Kwanza nikupe kaida, wale wanawake wenye senti kawaida hawavai sana. Ukimwona mwanamke amevaa madhahabu mingi, amevaa macheni mingi, jua hoyo mwanzo wa kupata, ataka kuonesha watu. Hii kawaida. Ukimwona mtu amevaa pete tu, masaa, macheni huku na huku, jua mwanzo wa kupata. Kama hawa kwetu Afrika. Yaki kuna waimbaji hata kipuli havai, lakini hawa kwetu huisha ufananisha na nani? Sisi kwetu zamani mtu akionekana amevaa na cheni waambia umekuwa jibwa. Manake cheni ilikuwa ni mwanamke au jibwa au punda ndo avalishwa cheni. Basi siku hizi lakini kuna wanaume nao wametamani kuwa majibwa, wametamani kuwa mapunda, huvaa macheni. Mimi sikumbuki ujanani nikimwona mwanaume akivaa cheni. Cheni ukionekana vaa cheni, hele angalia nalo ile kama jibwa, yani kama mbwa. Subhanallah. Na ni hawa maskini. Ukimwona mtu vaa cheni, yule alikuwa asili yake alikuwa maskini. Lakini angalia wale matajiri hawana mambo ya macheni, waweza kununua cheni hata kama ya kwenye meli, lakini hawana time hiyo. Lakini hawa maskini ndio wenye dharubu. Akishakupata tu atakatengeze miwani ya dhahabu. Kwa tuna watu mabilionia ana miwani ya plastiki kama kawaida. Sisi hapa Mombasa kuna huyu Mombasa Cement huyu afanya mambo tumbi ndima, Afanya mambo tumbi ndima, humuoni na macheni, humuoni na balaa balaa balaa. Wewe huna moyo hata tupa mai kununua kumpa maskini hununui, mmecheni tu. Sasa huyu mwanamke juu la kuwa ameolewa na rais, hata akialikwa kwenye sherehe mavazi yake kawaida tu, hana. Akaulizwa, kwa nini wewe huvai staili ya kisasa? Mbona wewe kila mahala yani uko very simple? Kwa nini watu watamani wakuone? Yani akisikia leo mke wa rais atakuweko hapa, sijui atavaa nguo ya almasi, kumbe mwana dera la 1000. Kwa nini? Akasema hakuna awezao kukufanya wewe ni wa chini mpaka wewe mwenyewe ukubali. Siku zote wewe ukikubali kwamba wewe ni mtu wa chini ni wewe, lakini hakuna awezao kukuteremsha cheo ila wewe mwenyewe, na hakuna awezao kupandisha cheo kwa isokuwa wewe mwenyewe. Nguo zako hazikupandishi cheo. Kwani ule tumbili ukamvesha suti za laki za milioni ndo amekuwa nani? Hatabaki pale pale tumbili. Na ule philosopher hata ukamvelesha nguo matambara atabaki akili yake ni ile ile ya kifilosofi. Huwezi kumtunda mjinga. Hawe angalia hawa waimbaji wengi, waimbaji wengi waite, hebu watoe maneno ya maana mbele za watu. Hawa wa kuimbaimba siku hizi hawa wengi wao hawana neno la maana, na nyimbo zao pia matukano, ukosefu wa heshima, ukosefu. Lakini walipopata watu ambao hawana akili na wao wakawapigia debe, nyimbo yake nzuri. Lakini mwenye akili yoyote akizisikia nyimbo, maneno gani? Maneno ya kishenzi, maneno ya kijinga, maneno ya kipumbavu, maneno yasiokuwa na maana, kwa sababu yeye ana maana. Hakubali neno ila lenye maana. Ukimwona mtu thamini thamini manyimbo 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 haya, ni kwamba na yeye mwenyewe pia hana ufahamu wala uelewaji, akili zake ni kama wao. Lakini mwenye fahamu na mwenye akili huthamini maneno, yana ujumbe gani, yana mwelekezo gani, yana faida gani katika maisha yake. Sasa huyu akamwambia alipoulizwa, mbona wewe ukija kwenye sherehe huvai nguo nzuri, mke wa rais mzima wewe? Akasema, nguo haziwezi kuniinua mimi, wala nguo haziwezi kuniangusha mimi. Mimi mwenyewe naweza kujiinua na mimi mwenyewe naweza kufanya nini? Kujiangusha. Akasema kima cha mtu ni akili yake na elimu yake, si mavazi yake. Asokuwa na elimu, hata ukamvesha nguo za kishekhe, hatakuwa shekhe. Na shekhe mvalisha hata nguo za gereji, bado atabaki, kwa sababu elimu haiko kwenye nguo, elimu iko kwenye nini? Akili. Sasa tulipokosa watu ambao kwamba wathamini akili, ndio tumerudi sasa kila mtu kuangalia, angalia kanzu yake, angalia simu yake. La, Waswahili hukwambia ada ya mja hunena muungwana si mavazi, vitendo vyake. Mtu mwangalie ana vitendo gani? Yuwavaa vizuri, yuwapanda magari mazuri, lakini ana vitendo vizuri, ana akili nzuri. Sasa akasema kima cha mtu tati min shakhsiyatiha wa afaliha, kima cha mtu chaja kwa yeye mwenyewe, personality yake yeye mwenyewe na matendo yake. Ana matendo gani? Kweli wewe wafaa kuwa na kima, umevaa nguo badala ukanda uwe kiunoni, ukanda uko kwenye makalio. Wewe una akili? Ulisikia ukanda wa makalio? Umesikia mtu gani akaenda kununua ukanda akiulizwa kiuno chako, yeye unena kiuno changu ni 32 lakini makalio yangu ni 50. Yeye atakununua ukanda mva kiuno, lakini ule ukanda huweka makalioni, hatikisha ana akili. Na wewe umuonao ukaona na yeye pia ana akili. Subhanallah. Sasa asema kima cha mtu si kile alichokivaa, ni shakhsia yake, personality yake na akili yake na matendo yake. Tupata natija gani katika haya maelezo ya watu wawili?
Natija tunayoipata kwamba watu wanaojiamini wao, mimi najiamini, mimi ni nani, sitaki tena kupendezwa na saa, sijui na pete, sijui na cheni. Na haya matukio yalitangulia kwetu katika Uislamu. Hatimu Tai alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija hakuamini, akasema huu ndo mtume wenu, haya ndo maisha anaoishi, huwezi kusema hii nyumba ya mtume. Yeye alifikiri atakuja akute masofa seti, akute sijui kuna mlinzi mlangoni, akute sijui mtume amevaa kisawasawa na mabushti yenye makala ya dhahabu, kama ameona mtu wa kawaida tu, huyu ndo mtume. Wallahi huyu ni mtume kweli. Kwa sababu gani? Mtume swalla sallam anajiamini yeye, haamini nguo zake. Asema aona kwamba mimi ndiyo muhimu, mimi performance yangu mimi ni vipi, sio nguo. Na Sayyidina Umar bin al-Khattab yuenda fungua Falastini, yule mlinzi wake, wajua Sayyidina Umar alikuwa kuna kijana akimshikia farasi, walikuwa yatanawab, yeye ndo leader, ndio kiongozi, yeye wapanda, ikifika robo saa ashuka, apanda yule fikiria ni bodyguard wako, mara wapanda wewe, mara yeye, mara wewe, mara yeye. Ikafika time sasa ni kuingia Baitul Muqaddas, jamaa Waislamu wamemsubiri, wakifika akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, subiri. Nini? Ngoja. Eteni kanzu. Etiwa kanzu, kipande cha kanzu. Vua kanzu yote ziraka hiyo. Yote tuaibisha. Kana Waislamu maskini. Waislamu hawana chochote. Taka uingie umevaa kitu. Kitu. Sayyidina Umar akasikiliza ile rai, akaingia akavaa. Akitoka akamwambia subirini, akarudi akavaa lile gwanda lake. Alipotoka jamaa akamwambia vipi? Akamwambia nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu Mungu hajatupa utukufu katika nguo, utukufu ni katika imani. Fa in ibtaghaina al-izzata lighairihi adhallana Allah. Leo tukitafuta kwamba personality yetu ije katika nguo, sijui kwenye magari, sijui kwenye mavazi, adhallana Allah, Mungu atatudhalilisha. Hii ndio fahamu iliyokuja nao Uislamu. Usighurike na mtu yuwavaa nini, usighurike na mtu yuwakaa wapi, usighurike na mtu amepanda gari aina gani, wala ana cheo gani. Ghurika ana matendo gani. Angalia matendo yake, angalia mchango wake kwa watu. Alonacho yeye ikiwa akisaidii watu hakina maana. Ana mchango gani kwa watu ndiyo muhimu. Na wako wengi wanaoishi namna hii, huwezi kutambua ukaambiwa huyu ni tajiri. Lakini sisi wa chini tukipata tunataka kuonesha sasa. Ni ule atakwenda kuzengea mkufu, azengee zipuli, aitoboe kila mahala. Hii mili ya kimaskini akhi yasikitisha. Sijui kwa nini. Ni kwa sababu ya kukosa elimu. Hakuna kitu kitafute ndani ya maisha yako kama elimu. Pesa usipokuwa na elimu utazifanyia kitu cha kiujinga ujinga. Mtu akuseme mimi tajiri kushinda hakuna niwezao kwa pesa, haina maana. Sema hakuna niwezao katika miradi ya kusaidia watu, takupigia saluti. Lakini una pesa nyingi, faida yake mwishowe utakwenda wapi? Tunataka utuwekee ukumbusho, tuseme fulani alifanya, alisaidia community kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiathirike na entertainment, yani mtu anavaa nini, mtu anapanda gari gani, mtu anapewa jina gani. Tuathirike mtu ana elimu kiasi gani na ana matendo aina gani na ana faida kwa jamii kiasi gani. Basi hilo ndo tulitakalo sisi, kwa sababu wewe watakiwa uishi kwa kusaidia wenzako, kwa kunufaisha wenzako, sio uishi kwa kujisaidia wewe mwenyewe. Na namalizia, ukimuona mtu athamini alionacho kushinda yeye mwenyewe, ina maana kwamba yeye hana thamani. Yataka ujithamini wewe kuliko chochote ulionacho wewe. Wewe una thamani kushinda nguo, kushinda gari, kushinda nyumba, Kushinda hizo dhahabu uvaazo, kushinda hizo almasi ulionazo. Lakini ukiziona hizo zimekushinda wewe, ni kuwa wewe huna thamani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.